Akaja akakaa itikafu, amepata ujira, amepata yote mawili. Alijiandaa kule mwanzo, akaandaa mkate wake, kisha akaja akakaa itikafu. Umeona, amekusanya mambo mawili. Lakini yule mwenye anahisi kama hana chochote, kuliko kubaki msikitini anakaa alafu aombe, bora aende akashughulike, alafu atakuwa anakuja kumwabudu Allah kwa ule muda ambao Mwenyezi Mungu atamjalia kupata fursa katika siku zake zile. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaykum salam.
Sheikh, kuna mada jana ulikuwa umezungumza kuhusu daraja za pepo.
Naam.
Kwa mfano tumeingia peponi
Naam, Allah atujalie kuingia peponi.
alafu labda ndugu yangu amenishinda daraja.
Ndio. Naam.
Uwezekano wa mimi kumuona na kwa mfano amenishinda daraja kubwa sana, kwa mfano kama sisi tulivyozungumza nyota. Sasa je, nikitaka kuonana naye inakuwaje? Au watu tutakuwa tukikutana kwa mfumo gani? Au labda pengine kuna uwezekano wa kuwaona mitume?
Naam.
Ya, alafu B nilikuwa nataka kuulizia ni matendo gani ambayo mtu unaweza ukijihusisha kwayo yanaweza kufanya wewe kupata pepo ya daraja iliyokuwa juu sana. Shukrani.
Kwanza katika daraja hizo za kuwa juu kabisa, wakati Mtume alayhi salatu wasalamu alipowafasiria maswahaba ya kwamba watu wa peponi watakuwa wanatizamana, wanaashiriana kwa kuangalia waliokuwa juu yao daraja, kama tunavyotazama sisi nyota mbinguni. Maswahaba wenyewe wakasema, ya Rasulallah, tilka manazilul anbiya la yablughuha ghairuhum. Wao wenyewe wakakata kesi, ya Rasulallah, hizo fasi hata kuzisema Mtume, yaani kama unatupa shauku tu sisi tupate uroho na tufika hapo. Hizo ni sehemu za mitume hizo, hakuna asiyekuwa mtume ataingia huko. Mtume akamwambia hapana, walladhi nafsi biyadihi, sio nafasi za mitume peke yao, bali ni nafasi rijalun amanu billahi wasaddaqul mursalin. Hizo ni nafasi wataingia watu wote waliyemwamini Mwenyezi Mungu na wakasadikisha ukweli kabisa wa kusadikisha yale waliokuja nayo mitume. Kwa hivyo kadiri watu watavyozidiana kutenda matendo mazuri mema, ndivyo watazidiana kwenye daraja na ngazi kwenda peponi. Kama Mwenyezi Mungu asema, waman yuti llaha wa rasula faulaika maa alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wale watemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, ukweli wa kumtii, basi hao watakuwa pamoja huko peponi na mitume na nabii, watakuwa pamoja na wale mitume wa Mwenyezi Mungu na watu wa kweli, as-siddiqin, watu wa kweli. Jamani, ukweli, mtu kuwa mkweli kiuinje na ndani ni daraja kubwa kwenye dini. Yaani mtu kuwa mtu mkweli kiuinje na ndani, mambo yako yakawa ni ukweli, ni daraja kubwa. Kisha ashuhada, watu waliokufa kwa ajili ya dini, mashahidi, wasalihin, na watu wema, watu wema ambao wana matendo wanaoyafanya hauwezi kukubali kama huyu ni mwanadamu anafanya mambo kama haya. Anasumbuliwa, ana watu wanamuudhi, lakini majibu yake mazuri, kitendo chake cha kulipiza ni kizuri. Anaweza kuwa na mke ana mkorofi kweli, ana mkorofi kweli, lakini mwema kabisa. Ni katika swala ndio kuna watu hapo wanawatandika wake zao ajabu. Si kweli ndugu zangu, tuache kuwapiga wanawake, japokuwa wanawaambia tuwapige, si kwamba wakina mama yani dawa yao ni kupigwa. Kupigwa haiwezi kusaidia. Yani wema ambao utayemtendea unaweza ukamfanya akabadilika ukasangaa. Kwa hivyo tuwe watu wema, waswalihina, kwa watu wema kwa watu wetu wa nyumbani, tuwe watu wema kwa majirani zetu, tuwe watu wema kwa marafiki zetu. Huyo wema unatakiwa hapo. Na kwa kweli atayefanya vizuri yoyote yule ambaye atakuwa pamoja na hao, huyo ndo amefaulu na amefanya vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama kuna watu watanyanyuliwa daraja.
Watatolewa kwenye daraja za chini walizokuwemo wapelekwe kwenye daraja za juu, hasa ikiwa mathalani wazazi wakawaona watoto wao wameingia janna lakini daraja za chini, wana haki ya kuomba wale watu wao wawe pamoja nao, wana haki ya kuomba. Au watoto mahufadhi wa Qur'an, Mwenyezi Mungu ameweka kwenye zile daraja za juu, wana haki ya kumuomba Mwenyezi Mungu daraja za wazazi wao zipandishwe, wawe pamoja na wazazi wao. Naam. Naam. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha wale waliomwamini Allah sawasawa, kisha na kizazi chao kikawafata kwenye imani hivyo hivyo. Siku ya Kiyama watapokuwa kwenye daraja tofauti, Mwenyezi Mungu atawakutanisha. Hawezi kuwatenganisha wazazi na watoto wao, na wameonana, watakuwa pamoja. Na ndio maana tunahimizwa tuwahifadhishe watoto wetu Qur'ani. Jamani, tuhifadhishe watoto wetu Qur'ani. Kuna watoto, mtoto atakuwa ni ana sababu ya kuwaombea hata watu 70 kwenye familia yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya kuhifadhi Qur'an. Lakini ndio kazi ambayo leo ni wachache sana wanaohimiza watoto wao kuhifadhi Qur'an. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie hilo pia, tusijisahau, wahifadhi Qur'an, wasome elimu ya kumjua Allah, kisha wakasome elimu zingine za kuwasaidia kuishi kwao kwenye maisha ya dunia. Maulizo mawili tufunge kwa sababu ya tarawih. Weshauliza, apokee ulizo la pili.
Ili bado halijakamilika.
Naam.
Mtu sasa ni rafiki, yuko kwenye daraja ya juu, utakuwa kutembeleana ukaenda kwenye daraja ambayo matendo yako hayakukufikisha.
Naam. Naam.
Ndo kusudio la swali lake.
Kwa kutembea anaweza katembea, kwa sababu kwanza peponi, yani hapotokuwa kwamba eti unakusudia kwenda kwa fulani. Pana soko, patakuwa sehemu ya kukutania. Sasa mtu, inna fil jannati suqan, peponi kutakuwa sehemu ya kukutania. Yaani ukimfikiria fulani tu yoyote katika watu unayowafikiria au unamkumbuka fulani, wewe ukienda ile sehemu mnakutana. Masha Allah, Mwenyezi Mungu atajalia kila kitu ndani ya janna kitakuwa sawa na gisi nafsi yako inafikiria tu. Ukifikiria sasa hivi kula ubwabwa, kwa dakika umeshakuwa mbele yako, kwa dakika. Kwa hivyo peponi hapo tokuwa habari zingine za kuchoka wala ndio hivyo. Mwenyezi Mungu atujalie kuwa peponi inshallah.
Maswali itakuwa ni hapa na pale.
Wawili tu. La.
Kisha mambo watu wawili, na huyu alikutangulia na huyu alitangulia,
Na ulianza wewe? Na yeye ndo alianza?
basi itakuwa ni huyu na hapana, huyu alianza kabla ya nyote.
Naam. Bismillah. Haraka haraka.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na mstazi, nilikuwa nataka kuulizia kuhusu habari ya kukata undugu, kwa sababu mnatuelekeza kukata undugu ni kitu kikubwa sana. Kukata undugu ni vibaya, Mwenyezi Mungu atukinge. Lakini shekhe, kwa mfano uko na ndugu yako mmekaa naye miaka mingi, mkubwa wako au mdogo wako, umejitahidi uko nje ya nchi labda, au yeye yuko nje ya nchi, anakutumia amana umuhifadhie au umfanyie kitu cha lazima, labda kujenga, kununua gari, kufanya nani, alafu ule akafanya iana, labda kufanya iana akapoteza, ukafika kule ukamwita ndugu yako, ndugu yangu, mimi naomba tuikae chini, labda hapa katikati itawezekana mimi nimekosea au wewe umekosea.
Anapoteza.
Yule bwana akasema hata mimi sina wakati wa kuongea na wewe. Ukamuitisha kwenye kikao cha dini, labda kwenye komibu na nini, akakataa. Alafu wewe sasa ukamkatia na wewe ukamuonesha kabisa, kutokana umemuitisha katika dini, sehemu za dini, akakataa kuja. Wewe umemkatia kabisa, hutaki kuongea naye, unasikia tu habari zake kinyume hivyo, labda naye akutumia salamu au mjibu. Vipi hukumu ya mimi na huyu bwana itakuwa ni aje? Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Aha. Sauti haitafika. Haya, sema wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alayhi salam.
Swali langu lipo kwenye mada ya jana. Nimekwambia kwamba leo Burundi nzima mashehe wote mko kitu kimoja. Swali lipo hapa, je, mko kitu kimoja kivipi, ki madhehebu au vipi? Kwa sababu leo sisi hapa South Africa tunapokea mashehe tofauti tofauti, lakini kuna mambo ambayo ni kama niseme tuliyaepuka au tuliona kama tumeyaweka mbali kwa kuwa tupo huku, lakini leo tunaona wakija wanatukuta nayo huku. Kama hizo leo umesikia hili swali la hapa tunavyosomewa hizo ruqya tunazo zinasomwa kinyume. Tunakuwa wake zetu wanatuaga wanaenda makazini, kumbe waendi kazini, wanawafuata hao mashehe kuwasomea somea na nini na vitu gani juu ya maajabu maajabu, wanawatuma sijui hizo mbuzi na nini, wanawatuma mbuzi kuchinja, kutoa kafara na nini.
Nini?
Sasa hivi vitu ndio maana nikauliza, je, mpo pamoja kivipi kama vile dhehebu? Kwa sababu tunajua sisi tunafuata sunna kuanzia tumezaliwa. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh, mimi nilikuwa na maswali mawili. Na sawa. Swali la kwanza nilikuwa naomba kuuliza kuhusu hili kumi la mwisho, maana ni kumi lililotukuka tuseme.
Ndio.
Sasa swali langu lilikuwa linauliza kwamba je, ule usiku mmoja kwenye hilo kumi kuna dalili nyingine tofauti na ile ya salamu hiya hata matla'il fajr? Kuna nani nyingine, nini naweza nikasema ishara nyingine tofauti na hiyo hapo, labda kwenye hili kumi la mwisho kuelewa ule usiku,
Kuelewa aje?
yani kuelewa
Kufahamu kwamba ni siku fulani.
ya kwa sababu kuna ile ishara ya kwanza Mtume alisema salamun hiya hata matla'il fajr, na hakuna ingine ishara tofauti na hiyo ya kuashiria kwamba
Na hiyo salamu ni vitu ghaibia, yanapita, malaika wako, lakini si hatuwaoni. Ndio unakusudia kuwaona ile au ufanye?
nakusudia ishara nyingine tofauti na hiyo ameisema hapo iliyoongeleka.
Inshallah. Sawa, inshallah. Kuna lingine? Haya.
Na swali la pili ni kwamba
Nimemalizia hivyo ili kusimtungia atapandisha tena.
swali lingine ni kwamba siku ya Laidi ni makosa kufunga, si ndio?
Ndio.
Sasa kuna ile naweza nikasema hapa kuna kuswali leo na kuna kuswali kesho. Sasa ukiswali leo na wengine wakaswali kesho, je, ukiswali leo na ukaswali kesho au ukiswali kesho na leo umefunga na ni siku ya Idi, je, hapa inakuwaje?
Swala la kaka pale, basi tumemaliza maulizo. Swala la kwanza la kukata undugu kutokana na khiana ambayo ndugu amemfanyia ndugu yake, kampa amana, alafu akameza ile amana na jukumu aliyomtuma kumfanyia hakutekeleza hata moja. Huyu kakasirika, wamekata undugu, si ndio hivyo?
Nimemwitisha kwanza.
Ndio, lakini baada ya yote ameshindikana, ukaamua mtengane. Udugu wenu ni jambo la lazima kuwepo na kuendelea, licha kwamba japokuwa ni ndugu yako, madama haukumsamehe haki ambayo ulimkabidhi, hatokuwa kwenye salama duniani na akhera kama hakukulipa. Hilo kwanza lieleweke. Unapokula kitu cha ndugu yako, sina kula vya ndugu yangu, kula lakini utaenda motoni. Yo elewa. Hata kama ni mali ya ndugu yako. Kuna mtu anakula kwamba anakula vya ndugu yangu, ndio, maadamu hakukuridhia na hakukupa, basi ukila siku ya kiyama utamlipa au uadhibiwe, kwa sababu ni haki yake. Kwa hivyo si kwamba tuko kwa amekula kitu cha ndugu ndio ana uhalali wa kula anavyotaka. Sababu Mwenyezi Mungu asema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, msiliani mali zenu baina yenu kwa njia ya batil, mpaka pawepo kuridhiana, ima umridhie au umpe kile kitu. Sasa kwa kitendo ambacho kilichotokea, na wewe ukawa umemwita ili umzindue, lakini akakaidika, Na wewe ukaamua kufunga mlango ukaacha kusemezana naye kwa minajili tu ya hiyo haki. Kuna sura mbili. Ikiwa umeona kwamba uwezo wa kukulipa anao, lakini amekaidika tu kukulipa inadan, kwa ukaidi, sawa, unaweza ukamfungia ili umpe mafunzo, labda anaweza akalainika akaona haja ya kuzungumza na wewe akakupa haki yako. Lakini kama alikuwa hana kile cha kukulipa, endelea kumdai haki zako, lakini undugu wenu usikatike. Endelea kumdai na kupiga kambi kwake na kuita jamaa na rafiki wawasaidize ili akulipe haki yako. Haitopotea eti kwa sababu ni ndugu yako, lazima akulipe. Na ukivumilia ukasubiri, wewe una malipo makubwa pia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maadama hautakuwa umemfunza ndugu yako tabia ya kula vitu vya watu. Unaweza ukamwacha akasomea eko akaanza kuwa anakula na watu wengine. Kama itakuwa ni njia ya aendelee huko, hapana, mbane mpaka alipe. Lakini kama hatakuwa na hiyo tabia, ni jambo limetokea tu, ukimsamehe utapata ujira. Kuna sahaba alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, mimi nina ndugu zangu, najitahidi kufanya wema wowote ule wa kujiunga nao, lakini wao wanazidi kunitenga, na wakurubia wao wananinyanyasa, na waheshimisha wao wananidhalilisha, nifanye nini? Alikuwa anatarajia jibu mtu ambaye achana nayo, si umeshafanya umeshindikana. Ndio jibu alikuwa anatarajia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, jibu aliyomjibu alimwambia hivi: in kunta kama qulta, in kunta kama qulta faqad sakanta bahbuhata aljanna, ikiwa hizo sifa umeniambia ndizo sifa zako unawatendea ndugu zako, na hayo uliosema ndiyo majibu wanayokutendea, ukawa wewe ndio sifa yako hiyo, basi wewe umeshaingia peponi katikati ya janna kwa kitendo chako hicho. Wanakufanyia, wanakunyanyasa, wanakudharau, lakini wewe unabaki tu pamoja nao, wewe umeshaingia peponi. Kwa hivyo katika kujihimiza na familia na ndugu, kwa kuchelea kuvunja undugu wetu kwa sababu ya haki zako zenye wamekupokonya, ukivumilia ujira wake ni huyo mbele ya Allah, lakini kwa sharti wakasema na vyoni, isiwe hilo litampelekea ndugu yake kuwa mzembe wa kuacha kufanya kazi na kuanza kuporapora vitu vya watu wa familia kwa madai kwamba watamuachia kwa hali kama hiyo. Sababu Uislamu hauwafunzi watu kwenye uzembe, unafunza watu wawe na busara na wafanye kazi, na huyu atalipishwa ili asizoee hiyo tabia mbovu kama hiyo. Nani wa pili ameuliza? Wewe kwako litakuwa la mwisho. Ulisema salamun hiya hata matla'il fajr. Lailatul Qadri, usiku ule wa hadhi, usiku wa daraja, usiku wa cheo aliotuwekea Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wanajiuliza tutajuaje kama tumeudiriki? Swala baliko watu kujua kama tumediriki usiku. Ndugu zangu, kuna mambo hapa tukiambiana tunayafikiria kuyapimanisha na mambo ya dunia, ambao unaona kufaulu kwake ukingali duniani unaelewa kwamba nimefaulu. Haya ni mambo ghaibiyan, ni mambo ya siri. Wallahi, siku ile pazia inafungwa baina yako na dunia, ndio utaona yale ambayo tulikuwa tunasema, ndio utaona kwamba kweli nilipata usiku wa Lailatul Qadri, ndio utaona kweli jambo fulani nilipataga. Hapo ndo unafunguliwa sasa pazia ya yale yaliyowekwa ukingoni. Saa ile ukingo umefungwa, hauna tena mawasiliano na dunia, umeelekea sasa upande wa pili wa akhira. Hapo ndo Mwenyezi Mungu anaanza kuonesha biaini alhaqiqa, kwa jicho la kuona yale uliokuwa unaambiwa leo uyatende, Unakaidika, unasema hakuna. Kuna watu leo waambia achana na wewe, kaburini kuna adhabu nyie. Subiri siku tutaingiza kichwa chako kimefika pale, ndio utajua kwamba iko adhabu au hakuna. Iko mtu mmoja alikuja akaniambia, "Sheikh, kwani kuna dalili ya adhabu ya kaburi?" Naambia adhabu ya dalili ya adhabu ya kaburi, kila mtu siku ya kuingia kaburini anaanzaga kichwa. Siku kichwa chako kitaanza kuingia kaburini, ndio utaona kwamba inakuaga adhabu ya kaburi au haiwagi. Haya mengine mimi na wewe kujadiliana hapa duniani hayana nafasi. Sasa kwa kifupi, haya tunayoambizana ndugu zangu ni mambo ya ghaibu. Usikae pale unafikiria kama utakaa nilipata Lailatul Qadr. Hautajua utaipata kwa rangi wala kwa nini. Kuna watu watakwambia usiku utaamka hewa ni nzuri, uko sawa sawa, jua limewaka, halina ukali sana. Haya yote ni mambo yanasemwa, lakini hakuna ushahidi wa kuyathibitisha. Kubwa tu ili uhakikishe umeupata usiku wa Lailatul Qadri dawim, usikosekani kwenye siku zake zote zile ambazo unategemewa usiku ule kupatikana, usikosekani wewe kuwepo macho kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna nyingine tena? Siku ya Laidi. Laidi, ndugu zangu, haya masala ya Laidi, Mtume sallallahu alaihi wasallama au kuswaumu alituambia sumu liruyatihi, hakusema sumu idha raaitumul hilal, fungeni ukionekana mwezi au fungeni kwa mwezi kuonekana. Sio pana tofauti kwamba fungeni mkiuona mwezi na fungeni kwa mwezi kuonekana. Kuna tofauti ya hii misemo miwili. Mkiuona ni kushurutishiwa kwamba msifungi ila mmefanya nini? Mmeuona. Lakini ukionekana, ukiletewa habari ulionekana, unaruhusiwa kufunga. Na hilo lilipatikana katika maisha ya Mtume sallallahu alaihi wa sallama. Aliletewa habari mwezi ulionekana, akawaamrisha watu wafunge. Sawa. Masala kwamba zama zile ulionekana mwezi ni sehemu ya karibu, kwa hivyo akamletea Mtume akaamrisha. Sasa leo mwezi unaonekana mbali. Matendo Mtume aliyafanya yote hakuwa nje ya Madina, yote ilikuwa ni Madina tu. Lakini Mtume ni alami, ni mtume wa kimataifa. Kuna yale alifanya Madina siku ile, leo tunayafanyia kazi leo hapa South Africa. Mbona hatujasema yalikuwa Madina tu? Yake alamiyatu rasuli sallama, kuwa kwake wa kimataifa Mtume inathibitisha matendo yake hata yalifanyika Madina, yawe ni ya ulimwengu. Na maisha tunayoishi yanatushuhudisha hicho. Kwani kuna matendo yalifanyiwa Madina, lakini leo yako dunia nzima. Kumbe kushikamana tu kwamba ilikuwa ni muono wa karibu, kwa mbali hapana, mambo hayana uhakika wote. Kwani Mtume alisema ukionekana tu basi. Vingine imekuwa ni ile mijadala imeingizwa kwenye dini kwa kutaka kuwavuruga umma wa Kiislamu kwa mambo yasiyokuwa na faida yoyote. Wa ila ilikuwa umma wa Kiislamu wafunge siku moja na wafuturu siku moja, wale ambao watakuwa kwenye masaa ya kulingana na wenye watakuwa masaa ya baadaye kadiri yanavyofika waende hivyo. Lakini kwa sababu ni suala ambalo liliingiwa na tofauti za wanavyoni kuanzia mwanzoni huko kwenye tarikhi ya Waislamu, kwenye zama za matabiin na matabiin au kwenye zama za kina Muawiya, suala hili lilikuwa watu wakaleta pakawa tofauti. Wanavyoni wa Kiislamu alirahisisha, hawakulitilia ule uzito kiasi ambacho malengo umma wa Kiislamu tuujenge. Lakini kauli ya kubakia na kufunga kwa kuonekana mwezi na kufungua kwa kuonekana mwezi inabaki kama ndiyo msingi mkubwa au dalili kubwa ambayo itawakusanya Waislamu kwenye kitu kimoja. Kama sisi Waislamu wanakusanywa kwenye hija, ni tukio linashtua Watu dunia nzima. Alafu kumbe wakituletea mipango kama hiyo ya kutuachanisha, wanapoteza ile umoja ambao ulingethibiti kwa kitu kama hicho, na ikawa ni tishio kwa ulimwengu. Wanahakikisha malengo kama hayo maadui wa Uislamu. Kwenye suala la kufungua au kufunga, katika vitabu vya fiqhi kuna kauli tatu ambazo zinazunguka sana na ndizo ziko mashuhuri sana. Kauli ya kwanza ni ile kwamba watu wafunge kwa ruya iliyoonekana na hakuna kwamba kuna ikhtilafu al-matali, kwamba kuna watu wana jimbo au wana machomozeo tofauti ya mwezi, kwa kuwa mwezi ni mmoja na ulimwenguni ukionekana umeonekania watu wote, isipokuwa tofauti zitakuwa sawa na masaa. Wale waliouona mwanzo wataanza kutekeleza hiyo ibada kadiri masaa yatawasogelea wenzao, nao watafatisha ile ile amri sawa na lile lililotokea kwa wale wa kwanza. Ndio kauli ya kwanza hiyo ambayo inazungumzwa baina wanavyuoni wa dini. Kauli ya pili ni kauli inayosema kwamba watu watazame matwali sawa na majimbo yao kwenye wako. Ikiwa mwezi utaonekana mathalan kwenye nchi za mashariki kule, zihusikane zile zile. Hizi za huku magharibi, hizi hapana, za magharibi ya Afrika, mfano kule Senegal, Mali, Gambia, wapi kule magharibi ya Afrika na kuendelea, wale wawe na hukumu zao zingine, kwa sababu kuna utofauti wa baina ya wale na wale wa masaa marefu. Kwa hivyo pana ibra bi ikhtilafi al-matali, watu wote waangalie sawa na matlai zao jinsi ziko. Wakikosa kuona mwezi wahesabie mwezi wao, kama wataukamilisha 30 ndo wafunge siku ya tarehe 1. Muono huyo wa pili. Muono wa tatu ni sehemu pana uongozi wa dini, pana uongozi wa dini au ni jamii imejengeka na ina uongozi, alafu ule uongozi ukawa na maamuzi fulani. Yale maamuzi wanapoyachukua, yale maamuzi ndio yanakuwa yani kigezo cha kufatwa. As-sawmu yauma yasumu nnasu walfitru yauma yafturu nnasu. Mtume sema saumu iwe siku watu wamefunga na watu wafungue siku watu wamefungua. Akakusudia kwamba watu hapo ni kwa amri ya viongozi ambapo watapokuwa watu. Mathalani wako sehemu kiongozi akapanga akasema sisi somo yetu tutafungua siku fulani, yaani ndio tumeona mwezi au hatukuona, tarehe yetu tutaikamilisha ni siku fulani. Ile amepanga kiongozi, watu wafate ile. Sasa hizi kauli zote ni jitihada ambazo hazina dalili ya kuweza kuwakinaisha watu, watu wajengee kwazo kubwa. Yale Mtume alisema fungeni ukionekana, ina nafasi yake, lakini zaidi sana tuangalie mkusanyiko na mshikamano wa watu Waislamu. Waislamu wasivunji udugu wa wao wa Kiislamu kwa sababu ya masala kama haya. Wasivunje udugu wa Kiislamu kwa ajili ya masala kama haya, iwapo hakuna jambo lingine. Kumbe ikiwa mwezi umeonekana sehemu, watu wakatofautiana kwenye nchi tunaishi hemu, pakiwa kuna kiongozi kama vile pale kwetu Burundi akasema sisi tunaswaumu kesho, ndio ameamua, wale wametangaza, sisi tunaona ile matangazo hatukukinaika nayo, au yametoka sehemu hatukinaiki na sehemu hiyo, hatutafunga kesho, tutahesabu tuone kalenda yetu. Inafaa watu wote wasikie hilo, inafaa watu wote wasikie hilo, wafunge wakati huyo kwa pamoja, wasitofautiane kwa kuonesha athari mbaya katika umma wa Kiislamu. Lakini pia ikiwa haliwezi kuleta tofauti baina ya Waislamu, lakini hili ni khilafu aula, watu wakasema sisi tutakuwa pamoja na watu fulani ambao tuna imani kwamba mwezi umeonekana kwao, na ni haki, tunafunga pamoja nao, tunafungua pamoja nao. Wamefanya vizuri, lakini inaenda inapunguza ile nguvu na mshikamano wa Waislamu. Na hizi tofauti zote wallahi sababu yake ni maadui wa Uislamu. Sababu yake ni kutuachanisha, kwa sababu amini laidi ingelikuwa dunia nzima siku moja, zile nchi zote ambazo zinaweza kukusanyika kwa masaa yale wakafanya laidi, na nchi za kufata kadiri masaa yao yamesogeleana, ilikuwa tishio na jambo kubwa duniani na fundisho ambalo halijawahi kupatikana. Lakini pale wametuingizia hayo, imekuwa sababu ya watu wanatofautiana. Laidi mpaka siku tatu, kuna watu wanafanya leo, wengine kesho, wengine kesho kutwa. Sasa watu wanajiuliza, ile laidi ya Waislamu ni hiyo hiyo kweli? Wale ya jana na hii ya leo na hii ya kesho kutwa, ni ipi itakuwa sahihi? Ala kuli hali, haya yote ni mambo ambayo hayana nafasi katika dini, na nafasi sahihi ni ile ambayo tumeiacha. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaagiza watu fumusumu liruyati waftiru liruyati, watu wangeshikamana na hapo wangetoka kwenye matatizo na wakawa salama bila matatizo yoyote. Ala kuli hali, hiyo litazamwe sawa na madamu hapa kwenu hamjawa na kuna uongozi wa dini unapeleka nchi nzima ambao huwa unatoa matangazo.
Upo, lakini unapanga hata unaweza ukapanga hata leo Ramadhani ya mwaka kesho itakuwa tarehe fulani na ikaisha tarehe fulani.
Hakuna uongozi wa nchi nzima,
Nitaniulize swali
Uongozi wa dini
Huo uongozi
huyo, yaani kalenda mwaka kesho ya
na wanapanga hivyo.
hakuna uongozi wa nchi nzima.
Ramadhani isha kuwekwa yani, na siku ya Ramadhani isha kuona na ili itakuwa siku fulani itakuwa.
tunaweza tukaijua tu kuanzia leo.
Umeelewa anachozungumza Sheikh?
Uongozi wa dini hakuna.
Uongozi wa dini wa nchi nzima hakuna.
Ndio hakuna.
Kuna taasisi taasisi ambazo zenyewe hukaa zikaamua kushauriana na kuafikiana zichukue uamuzi fulani.
Hizo taasisi, ndio maana hiyo tofauti iko. Ndio maana hilo hali linatokea. Kama ingekuwa kwa taasisi uongozi, hili tatizo lingekuwa halipo. Ala kuli hali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie litakwenda lina watu wanalisoma taratibu mpaka litafikia watalielewa. Watalielewa inshallah. Maadama lisileti shida. Lakini kuna njia nyingine inaweza kuwa ya kukusanya. Ikiwa mathalan mwezi unaonekana kesho ni laidi, kuteremka kwetu uwanjani kusali kesho inajuzu, lakini hawa wengi watasali kesho kutwa kwa ajili ya kutafuta ile shiari ya umoja wa Kiislamu. Dini inaturuhusu kesho tunakula mchana, sawa, kesho kutwa tunasali na watu wote kwa pamoja, ile shiari ya umma na umoja ipatikane. Hilo pia katika akwali za dini limo, limepokelewa. Ukitaka kutofautisha Waislamu tu makundi makundi kwa sura kama hiyo, hilo linawezekana. Lakini sasa suala linakuja, ikiwa Eidul Adha, siku ya Arafa watu wanafunga, asubuhi yake wanaacha, wanakaa hapo. Iwapo patakuwa uongozi ambao wanakwenda nao, wakenda hivyo kwa ajili liraumul maslaha ya kukusanya watu, kama kwa linaweza likapelekea watu wakakusanyika kwa hilo, linaweza kuwa ni bora kuliko kukuwa na infiradi ya kuswali peke yenu kinyume na watu wengine, halafu na wale wakafanya hivi na wale wakafanya. Ni sura inaleta picha mbaya kabisa katika umma wa Kiislamu. Allahumma, isipokuwa mtapokuwa mko na aghlabia kubwa, wale ambao wanafanya ndio wako na wingi, hawawezi kwenda kwa wale wadogo ambao wanataka kuwapeleka kwenye msimamo ambao uko kinyume. Ikiwa wao ndio wengi, sasa ile watasali, wenzao wakija kusali baada yao wataonekana wadogo sana. Haijuzu muwafate wale, haijuzu muwafate wale. Kwa jumla, masala ya mwezi na laidi yana maneno mengi ndani ya vitabu sana, lakini kubwa tu zaidi ni kulinda maslaha ya umma wa Kiislamu, watu ule undugu wa Kiislamu na hadhi ya Uislamu, heshima ya Uislamu isiharibiki kwa sababu ya hizi ibada ambazo Mwenyezi Mungu alizileta ziwe sababu ya kutukusanya, Lakini leo zimekuwa sababu ya kufanya nini? Ya kutuacha nje. Kama vile kuna nchi haiwezi kufunga na nchi nyingine. Hata ni kweli. Hata ni kweli. Mimi nakumbuka ilikuwa Ramadhani ya mwaka juzi Tanzania. Mwezi ulionekana, ilikuwa kama ni Tanga, kama sehemu gani? Umeonekana, watu wanaenda kumuita diwani, yani mwakilishi wa BAKWATA, akaonyeshwa mwezi ule, alikataa kutoka. Sasa kisha ushuhudia, ameona yeye atatoa habari, alikataa. Ile ikisemekana ulionekana, wasema hatukuona. Haya mambo jamani, ni kuchezea dini ya Mwenyezi Mungu. Ule mfuatiliaji walienda kumpelekea hata njoo tukakuwa, alikataa kutoka. Hali kama hizi kifikia, hii ni kuichezea dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na watu wanayefanya hivi, wallahi ukitizama hawawezi kuwa na mwisho mzuri. Ukiifanyia dini ya Allah mzaa kama huyu, wallahi Mwenyezi Mungu anakuaibisha mwisho wa maisha yako tu, kwa sababu unailetea dini ya Allah upuuzi kwa sababu ya mambo yasiyokuwa na msingi. Sisi tumuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yote tunayoyafanya tuyafanye kwa ikhlas na sio kwa ajili ya kutaka kusukumana huu au na yule. Ukiyafanya kwa ikhlas, Allah atakupelekea mambo yako yatakuwa vizuri na yatanyooka vizuri na yatasimama vizuri. Swala la uliyosema wewe tumalizie.
Ni ule umoja ambao ulituambia nyumbani na mashehe, alafu ndio tulikuwa tunataka tujue ni umoja wa madhehebu au ni umoja wa sunna au.
Umoja upo inshallah. Umoja upo. Haya unayezungumza wewe sisi hatuyajui. Kama kuna mashehe wanaifanya hayo, watakutana na Mola wao atawauliza. Lakini tutachokijua sisi ni kwamba kazi ambazo ziko za jamii ya Kiislamu na kuongoza Uislamu ni kuwafanyia Uislamu dawa kwenye itikadi iliyokuwa sahihi na kuwapa mafunzo sahihi na kuwaelekeza na kuwapa muongozo. Yule anayekwenda kinyume akafanya yake yeye, hayo ni ya kwake, sio yale ambayo muono uongozi unataka yafanyike. Na mambo kama haya hayapendezi. Hayapendezi. Kama huyo mtu anajulikana ananasihiwa, kwa sababu kuijalia dini dawa ije kwa sura kama hiyo tena. Ni makundi ya kidini yamekuwa hivyo. Unajua kuna watu wanaona kama hizo ni kazi za kufanya, aenda kutibu, kuna tibu, wewe ni dai. Hivi leo kila msoma Qur'ani ni mwalimu. Ukishakuwa mwalimu unatibu. Sasa ni kwamba kila aliyesoma Qur'ani anajua kutibu. Ni kweli? Si kweli. Sasa haya mtu achane nayo. Umoja ambao tunaozungumzia sisi na hayo ni tofauti. Sisi tunakusudia umoja wa kuwakusanya Waislamu na kuwapa ilmu za dini na kuwaelekeza kwenye njia sahihi ya dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yule ambaye atakuwa kinyume na hayo, hayo ni ya kwake, Mwenyezi Mungu atamhesabu kivyake. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sasa zimekwenda jamani.